اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, ndugu zangu wapenzi watukufu. Ama leo, ama siku ya leo tupo kwenye khidma kidogo hapa. Naam. Kama ile ada yetu na utaratibu wetu wa kununua mchele. Wale watu ambao wote wamejitolea mchele huu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na afungulie milango yao ya kheri na wahifadhi na kila aina ya shari. Si mdogo mchele kama mnavyoona kilo 100 na karibia na 60 nafikiri. Tutaugawa huu, tutaupeleka kwa nyumba kadhaa, tukipata nyumba 10, tukipata nyumba 15, nyumba 20 kwa idadi ya kilo kama 10 10, basi itakuwa alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awatie nuru kwa pale ambako mlipotoa. Ndugu zanguni, msichoke kwa kuwalisha ndugu zenu katika imani. Naam. Bismillah.
فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله.
Ndugu zangu, huu mchele ni mchele high quality, ni mchele wa 2500 kama mnavyouona. Si mchele chenga, mchele wa 2500 alhamdulillah. Yote ndio hivyo hivyo 2500. Tunapenda bora ununue kitu kizuri kiwe kidogo. Unaona huko? Kitu kizuri kiwe kidogo, wapate wachache, lakini kinunuliwe kitu kizuri. Usitoka michenga ya shilingi 1200 ukapata magunia zaidi ya 5 afu kapelekea watu. Allah yuasema katika Qur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Ukiwa wewe wapenda kula mchele mzuri, basi na wenzi wako tafuta watu 10 wape kitu kizuri. Sio kwa sababu ndo wana njaa na shida eti ununue mchele chenga halafu wapelekee. Alhamdulillah, sisi siku zote tukinunua mchele, tukipewa amana ya kununua mchele, tunanunua mchele sawa. Unaona huu ndugu zanguni, huu mchele ni package ya kilo 15 15. Kwa sababu nilitoa ahadi kwamba nitaonyesha ule mchele, lakini ndo hivyo.
Mengine nilikuwa tayari nishaugawa, nimeshaenda kugawa, lakini huu kwa uchache nikasema hapana, basi ngoja niwaonyeshe japo vile tulivyogawa. Lakini alhamdulillah wengine washapelekewa na hii mifuko kama unavyoiona hapa, tutaendelea kwenda kuwapa alhamdulillah. Ndugu zangu, wallahi thumma wallahi, wanashukuru. Wanashukuru, shukurani ambayo laiti ungelikuwa unasikia, ya subhanallah. Biidhnillah, kwa baraka ya mwezi mtukufu na thamani ya mwezi mtukufu, sadaka yazidishwa maradufu. Mimi nasema Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yenu janna, wallahi. Jaza yenu janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi atawalipa. Yuko habibi wangu kutoka pale Uingereza, simtaji jina. Naam, ametoa gharama akanishauri, Maalim Shabani, waonaje hii tupelekee walimu wa madrasa au tuwape wasiojiweza? Nikamwambia hii tununue mchele, hali ya sasa hivi watu, huu mwezi ni mwezi, tufanye hili japo walimu wa madrasa wanahitaji na lakini hem tufanye hili. Alhamdulillah, kama amelikubali tukanunua mchele kwa kadri vile mnavyoona, ndugu zangu wapenzi watukufu. Na wengine ambao tumeshawapelekea, nampelekea mtu na kisenti kidogo, nampelekea mchele na kisenti kidogo, na mwingine mchele kama unaona huu umebaki pia tutawapelekea. Ni package ujazo wa kilo 15 15 huu mchele. Alhamdulillah, si jambo dogo. Na pia msiendelee kuchoka. Kumi hili tunaloingia nalo ndio kumi bora zaidi katika makumi yale, katika yale makumi kumi ya mwezi wa Ramadhani. Kumi hili ambalo tunaloliendea la mwisho ndio itqu minan nar, ndio ndanimwe kuna Lailatul Qadri humo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikopo akikaza msuli kisawasawa, yani ilikuwepo akifunga msuli kisawasawa kwenye kumi la mwisho, akiamsha wake zake, yeye mwenyewe akikaa itikafu kumi hili la mwisho. Sasa kumi hili na fadhila kubwa, ndugu zangu wapenzi watukufu. Ahibu akhika lima tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako yale unayopenda wewe kwenye nafsi yako. Ukiwa umefunga uzuri, iftari cha kufuturu ukijui inakuwaje shekhe? Allahu akbar, ni mtihani mzito. Hasa kwa ajili hiyo mimi nawaombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, msichoke na wala msichoke. Na kuna kitu nimekifanya ndugu yangu yule wa nani, ndugu yangu yule wa Uingereza pale shekhe, sitaki kumtaja jina ili mkamhusudu, maana wengine ukishamtaja jina sema huyu jamaa nazo sana, wakaanza kumfanyia ubaya, lakini Allah mwenyewe anamjua. Na hapa hata nikizungumza mwenyewe anajua kwamba namuashiria yeye katika kile kiasi ambacho alichonipa tuwasaidie watu, nikamega kiasi kingine na mwingine kidogo nikakata kiasi kingine, wale mayatima wanane tukaona bora tuwanunulie vitambaa tuwashoneshe japo nguo zaidi. Kwenye pesa hii ambayo ya chakula hii ambayo mmetoa kwa ajili ya watu kufutari na daku, mle mle nikanyofoa kidogo, tumeenda kununua kitambaa washoneshewe nguo zaidi. Wallahi hawajui sikukuu yao wanavaa nguo gani na wamefunga. Kuna watoto wenzi wao wana nguo, yani Idi kama ni siku mbili siku tatu, kila siku anabadilisha nguo nyingine. Wao hata ile ya Idi mosi, ile nguo ya kwanza ile mtu hana. Nikasema hapana, hawa watoto wanahitaji kuenziwa, wanahitaji kuangaliwa. Alhamdulillah, mimi mke wangu Mwenyezi Mungu amemjaalia fani ya kushona cherehani, ya kushona, ufundi kushona. Basi tukashauriana, akasema basi bora wewe nunua, mimi nitajitolea katika kuwashonea. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajazeni kheri. Wallahi kheri yenu ipo siku ya Kiyama. Mmewavesha mayatima na mmewalisha wasiojiweza na mmewalisha wajane. Naam, na hata wale ambao bado wapo wengine hawajapata nguo, lakini nguvu ndogo, tutafanyeje sasa? Tumewachukua wale wa kike, wale wa kiume hatujaanza hata mmoja, kwa sababu wa kiume inabidi ukanunue nguo special tu dukani. Lakini hawa kwa sababu jambo kidogo upande mmoja limetupunguza gharama ya kushonaji, tukaona tukanunue naniliu kitambaa, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu akijalia kheri, watakuja kesho wengine kupimwa, vipimo wachukuliwe, washonewe haraka, maana ndo Idi shengi yambakia wiki moja tu au wiki moja na siku zake. Naam. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atawalipeni jaza yenu wallahi. Mwenyezi Mungu atawalipeni jaza yenu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawekeeni. Mnafanya makubwa mno mno mno. Watoto watafurahika kiasi gani? Si mie, ni nyinyi. Mimi sababu tu. Kwa ajili hiyo nilitaka tu hilo pia niwaweke sawa. Tumetoa kitu kidogo, tumeona tutengeneze hichi kitu, tutengeneze kheri zaidi. Huu mwezi wa kuchuma tuchume kheri zaidi. Unaonaje mtoto anavaa tena sadaka yenyewe tutawapa ndani ya Ramadhani.
Hatuwapi ile siku ya Idi, tushamaliza kushona, tushamaliza, tunawapa ndani ya Ramadhani. Allahu Akbar. Hivi Mungu atawalipeni kiasi gani nyi watu nyie? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wajaze kila la kheri wale wote ambao wameguswa na bado watoto wa kiume bado. Na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu akileta kheri mtaziona pia. Zile nguo pia mtaziona. Mimi huwa napenda kuwaonyesha ila sipendi wakati wa kuwapa kwa sababu mmenifahamisha kwamba Maalim Shabani mmenipa nasaha. Maalim Shabani sisi tumeridhia, bora uonyeshe kipindi labda vile vitu, lakini kipindi unawagaia wale watu usionyeshe, kwa sababu sisi tunafanya kilillahi, na hilo nimelielewa na naendelea kulifanyia kazi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, chakula kama mnachokiona hiki hapa, tuna nyumba kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hapa tuna nyumba kama 10 na nyumba zingine tayari tumeshaenda kupeleka, lakini hii nikasema basi iliyobaki kidogo nizungumze nanyi. Kwa ajili hiyo tunahitaji support yenu, nguvu zenu kwa ajili ya watoto wale kuwavesha kwa hali na mali. Ndugu zangu wapenzi watukufu, huu uyatima si wa mtu mmoja. Wewe utakuja utaacha mayatima, mie nitaacha, mwingine ataacha na yule ataacha. Kadiri unavyofanya wema kuwafanyia wenzi wako, ndivyo hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atatafuta watu wa kuja kukufanyia wema kipindi wewe pia, kipindi wewe haupo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tuko hapa Ummu Shifa, nilitaka tu niwaeleze machache, japo tumepitiwa na masala ya misiba, lakini hatuwezi pia kuacha kheri. Misiba ndo Allah kashaikadiria na wakati umefika, hatuwezi sema tunune ndo mwezi mzima tuna mawaa, hapana. Hapa ndo wakati wa kufanya kheri, alimradi hata wale waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aendelee kuwapa kheri kwa juhudi sisi ambazo tunazozifanya. Ndugu zangu wapenzi watukufu, itaka tuniwaeleze hilo, msichoke, msichoke, bado watoto wa kiume hawajavaa. Tumenyofoa katika daku, tumenyofoa kwenye iftari, tumesema ngoja tufanye hili. Halikuwa makusudio wala sikuzungumzia hilo jambo, lakini akili yangu na ufahamu wangu mdogo nikaona bora nifanye hilo, lakini bado watoto wa kiume hatujaanza naye hata mmoja, na wapo watoto wa kiume zaidi ya 8. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa wale watakaoridhia, watakaoguswa, basi tuwaone hawa watoto wa kiume, na kadiri siku zinavyoenda mbele madukani nguo zinapanda bei sana. Kama utaguswa sasa hivi basi itakuwa bora sana tuwaveshe kwa muda huu. Hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tuwekee jaza yetu, iende ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutokuwa na moto na moto wa Jahannam. Ndugu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, msimamizi wetu wa vipindi ni Bwana Hamisi Kimaka, bila kumsahau transporter wetu Bwana Hussein Mitago, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Tunawapendeni kwa ajili ya Allah, tunawatakia Ramadhani Karim, tunawatakia tarawih njema, tunawatakia Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu awafikie muikutane na Lailatul Qadri, na sisi tuwafikie tukutane na Lailatul Qadri, tuombe yale ya kwetu, na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atatukutanisha nayo Lailatul Qadri, na tutaomba na tutapata yale tunayoyakusudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwenye hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.